Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amenunua hisa za kampuni ya Vodacom PLC zenye thamani ya shilingi milioni 10 pamoja na nyingine za shilingi milioni 10 kwa ajili ya mke wake Mama Mary Majaliwa. Waziri Mkuu amechukua hatua hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari mbele ya wakuu wa masoko ya hisa na dhamana, soko la hisa la Dar es Salaam, viongozi wa baraza la uwezeshaji na kampuni ya Vodacom katika ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu uliopo Magogoni jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu amewasihi Watanzania walioko ndani na nje ya nchi wachangamkie fursa ya kununua hisa hizo ili waweze kuwa wamiliki wa kampuni kupitia hisa zao.
Leo hii na mimi naanza kutoa hamasa kwa kuwashawishi Watanzania kuendelea kununua hisa. Mimi nanunua hisa za shilingi milioni 10 ili na mimi niweze kuungwa mkono na yeyote aliyeko popote nchini. Leo waziri wa fedha amesema atakuwa watatu, baki wa pili atakuwa mke wangu Mary, namnunulia pia shilingi milioni 10. Alafu watatu waziri wa fedha na wengine. Kwa hiyo yote hii ni kuonyesha kwamba jambo hili tumelifanyia upembuzi yakinifu wa kina na kwamba litatuletea faida, maana tusingeweza kuingia kama hakuna faida. Kwa hiyo niwakaribisha Watanzania wote kununua hisa za Vodacom.
Vinginevyo nunueni hata hizo hisa, ziandikeni basi kwa majina ya watoto wenu. Inapendeza sana kwamba baba au mama basi alituwezesha na sisi sasa tunafaidi matunda ya uwekezaji wetu. Lakini pia wafanya biashara.
Hivi sasa wawekezaji katika hisa kwenye masoko ya mitaji hapa nchini ni takriban 500,000. Hivyo basi, iwapo hata nusu ya wateja wote wa Vodacom, tunajua kwamba Vodacom ina wateja milioni 12.4. Kwa hiyo hata wawekezaji tukisema milioni 6.2 wakishiriki katika ununuzi wa hisa, idadi ya washiriki katika uwekezaji wa hisa hapa Tanzania kupitia masoko ya mitaji unatarajiwa kuongezeka kwa takriban asilimia 1,140.
We will be closing the IPO on the 11th of May, which means you have 1 week to go before the deadline. And I urge you to go out there soon. Please do not leave it to the last minute. Let's beat the queues.